Sasa leo tunazindua hii account. SimAccount kama nilivyosema kwa kifupi, vitu ambavyo vinapatikana kwenye SimAccount ni hiyo simu, ni hiyo account ya vikundi ambayo ni very specific, iko tailor made, inapofunguliwa inafunguliwa kwa kufuata na kuzingatia matakwa ya kile kikundi, kwamba ni huyu anaweza akaoperate akachukua, na huyu anaweza, na wewe ukiingiza unaweza ukatoa, na kama utatoa usitoe zaidi ya ile ulioingiza na kadhalika. Ipo hiyo moja, lakini kutakuwa na uwezo wa kuwa na account ya kawaida ya saving, normal saving account ya kwako mwenyewe kwenye SimAccount, na hiyo SimAccount ni unaifungua kwenye SimAccount hii, kwenye hiyo mobile phone yako, simu yako, wewe unaletewa account, unaambiwa hii ndio account yako. Ni kama ile namba yako ya simu, lakini itakuwekea ka extra nani digit ya ili uweze kutofautisha account yako na ile simu yenyewe kabisa. Kwa hiyo itakupa account yako. Na hiyo account unaweza ukaweka fedha, unaweza hata ukafungua account yako ukasema hii account nataka iwe ni ya fixed deposit, unaweza ukafungua account ya muda. Unaweza, kwa hiyo ni account za deposit unaweza ukafungua za aina yoyote unayotaka. Lakini pia unaweza ukafungua na ndio tunakamilisha sasa, unaweza ukaomba mkopo wako mwenyewe binafsi, ukaomba salary advance. Kama kwa mfano tuna wa recruit ma casual laborers, wale wanaofanya kazi kwenye sehemu za ujenzi, wale wajenzi kule Yepe Mackenzie whatever. Wao wanaweza wakalipa mishahara yao moja kwa moja kupitia akaunti zao za SimAccount. Kwa hiyo kama Yepe Mackenzie ana akaunti yake hapa, anachukua anawalipa watu kupitia simu yake, wanatumia kwenye SimAccount zao. Lakini hii ya kukopa ndio of course tunangojea tupate taarifa. Yaani mtu kushafungua, si unaanza kutumia, unapotumia ndio tunajua sasa kwamba wewe mahitaji yako yakoje, kwa sababu account kwa kuanzia of course hela unaweza kuchukua au kuomba inakuwa ndani ni average ya ile ambayo tunaona ni running balance yako most of the time. Lakini unahitaji, kwa mfano wale watu wanalipwa kila katikati ya mwezi, wale vibarua unakuta kwamba wanahitaji fedha za dharura, mara nyingine anakosa hata nauli ya kufika pale anapotakiwa akafanyie kazi, hasa siku ile ya mwisho ambayo anaenda kupokea mshahara anaweza hata akashindwa kwenda. Kumbe anaweza akachukua kamkopo kake 20,000, 50,000, laki, 200,000, kutegemeana na nani yake. Lakini zaidi ni kwamba unaweza kufanya malipo ya aina yote kupitia, yani kama nilivyosema ni M1, ni wallet. Sasa hii wallet yetu hii inaweza ikafanya malipo kama unavyotumia malipo kwenye any of the mobile phone accounts. Lakini hii ya kwetu uzuri wake ni kwamba akaunti yako iko salama. Unajua wale zile akaunti za wale, akaunti yako ya M-Pesa hela yake iko hapa, iko hapa hapa kwenye trust account. Lakini ya kwako ukiwa kwenye SimAccount yuko moja kwa moja kwenye benki. Haikai kwenye trust account au nini, kwa sababu trust account ile ipo kwa sababu wanaamini kwamba zile kampuni za mawasiliano zinaweza zikafilisika, hamna mtu anazi audit na nini. Zinakuwa audit lakini zinaweza zikafilisika. Lakini sisi hatuwezi kufilisika kwa sababu tuna mitaji mikubwa. Requirement moja ya benki ni uwe na mtaji mkubwa wa kwako mwenyewe wa kuweza kucushion uwezekano wa hasara siku yoyote. Lakini niseme kwamba kwa wakati huu lakini sio kufanya tu malipo. Malipo unaweza kufanya malipo yako aina mbili. Malipo yale ambayo unafanya kwa kulipa bili za umeme, luku, wa pili milioni 5 na wengine mmoja anapata milioni 1. Lakini na zile zawadi za wiki zinakuwepo kama kawaida, za siku zinakuwepo kama kawaida. Na kwa mwezi sasa, kwa mwezi mshindi wa mwezi anapata milioni ngapi? 20, milioni 20, na mwingine 10, alafu na mwingine 5, na wengine watapata zile ndogo ndogo, hatutataja zote. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumetenga fedha nyingi kwa shughuli hiyo, na naamini kwamba watu watachangamkia kuhesabu kupiga hiyo nyota 150 nyota 62 reli. Kutakuwa na zawadi ya kufunga dimba.
Zawadi ya mwisho ambayo ni baada ya miezi 4, hii inafanyika kwa miezi 4, ambayo yule mshindi wa kufunga dimba anachukua milioni 20. Na kama niseme, kutakuwa na vitu vingine ambavyo tutatoa zawadi zile za ambazo ni za corporate, ni corporate giveaways ambazo watapewa watu licha ya hizo fedha taslimu. Watasema fedha mtu akipokea anasahau, baada ya kuzitumia anaweza akasahau, lakini ukimpa kitu kingine cha ziada akakiweka anakumbuka kwamba alishinda na SimAccount. Kwa hiyo tutampa na tutakuwa na beji za kushinda na SimAccount na vitu vingine ambavyo vitawezesha wale wateja wetu kukumbuka. Na naamini, kusema kweli, naamini target, lengo letu ni kwamba baada ya miezi hii 4, kwa kishindo tunachoenda nacho na kwa msaada wenu, tutaweza kuweza kuandikisha, kusajili wateja wasiopungua milioni 1.
Ni shida.
Umeshinda kwenye draw ya SimAccount, Shinda na SimAccount ambayo tumeendesha leo. Wewe umeshinda shilingi milioni 2, hongera sana.
Kaka, unajisikiaje?
Eh?
Unajisikiaje kusikia kwamba umeshinda kwenye shindano letu la kwanza la SimAccount?
Mimi nasikia furaha sana.
Asante sana. Basi wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa mimi mtu wa Mbinga.
Mtu wa Mbinga.
Bingo.
Oh, safi sana. Ya. Basi karibu sana. Na labda unafanya kazi gani ndugu yetu?
Mimi ni mkulima wa kahawa.
Asante sana, mkulima wa kahawa Mbinga.
Ana umri gani?
Na labda umri wako ni miaka mingapi?
Mimi umri wangu nina miaka 47.
Hongera sana.
Asante sana, hongera sana na karibu sana, na wewe ni mshindi wetu wa kwanza.
Mwambie hela yake atatumia kwenye akaunti kwenye simu
Hela yako utatumiwa kwenye akaunti ya SimAccount.
sasa hivi.
Haya, asante, nashukuru. Nitatumiwa lini?
Asante. Nadhani utawahimiza na wengine wajiunge na kutumia SimAccount.